Hiki ni kitabu cha Amosi 8 mstari wa 11 kinasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Amosi 8 mstari wa 11 ambacho kinaelezea kuhusiana na njaa ya kusikia neno la Mungu, si hii njaa ya kukosa chakula, ambapo tunaishi katika kipindi huu nabii unatimia. Kwa hiyo hapa nina article moja kutoka Canada. Canada wamepitisha mswada wa sheria wanasema kwamba ni marufuku kuzungumzia baadhi ya mistari ya Biblia. Unaona, kwa mfano labda ukiwa unahubiri halafu ukawa unakemea baadhi ya makundi ya watu kiwemo mashoga nani, hawa watu wenye nguvu, hilo ni kosa. Au tu ukiwa unatumia lugha kali kuonya mambo fulani. Au kwa maana nyingine ni kwamba wanawafunga midomo watu wanaohubiri Injili. Kwa hiyo kutakuwa na mambo ambayo unatakiwa kusema na ambayo hautakiwi kusema. Hiyo ikimaanisha kwamba mbeleni huko, sasa hivi tu wameacha kwamba kuna mambo ambayo hutakiwi kusema na mambo ambayo unatakiwa kusema. Baadaye huko mbeleni itakuwa hautakiwi kabisa kuzungumzia masuala ya imani. Kwa hiyo hii imeanza Canada, itasambaa kama mambo mengine yanaposambaaga, yanaanza sehemu moja afu yanasambaa ulimwenguni kote, na hili swala nalo itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo pointi yangu hapa ni kwamba haya mambo yote yaliongelewa kwenye Biblia, utabiri kuhusu njaa ya kusikia neno la Mungu. Na ukishaona hizi dalili zote, Canada wanasema hivyo, Umoja wa Ulaya nao pia, nchi za Afrika zitafata, na sehemu zote hapa duniani, itakuwa ni makosa makubwa kuzungumzia Biblia. Ndio hapo sasa unatakiwa uelewe tunaishi katika siku za mwisho. Kwa hiyo nitarudia Amosi 8 mstari wa 11, anakuambia angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu Yahweh Hashem Yahushai, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Ambapo anaendelea kwenye mstari wa 12 anasema nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana Yahweh Hashem Yahushai wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Naona, kwa hiyo nilifungua hapa article inasema Bill C19 known as the Combating Hate Act. Kwa hiyo wanachokifanya wao, baadhi ya vifungu kwenye Biblia wameviclassify kama ni maneno ya chuki, ndio maana ya Hate Act. Unaona, is an amendment to the Canadian Criminal Code. It creates new offense for intimidating people, accessing community space like a place of worship and school, and ban the public display of specific hate and terrorism symbol. Kwa hiyo hii inazuia watu kuhubiri mtaani. Hiyo mnaenda kuhubiri, mnajipanga pale wainjilisti mnahubiri, hiyo haitakuwa inatakiwa Canada. Unaona, kwa hiyo hii nilikuwa ni kitu ambacho hata hakijawashtua watu wengi sana, kwa sababu kama Biblia inavyosema Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24, watu angalie 38. Unaona Mathayo 24:38 anakuambia, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, unaona watu walikunywa, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Ni sawasawa tu na sasa hivi mambo yanayoendelea. Kwa mfano swala la alama ya mnyama, unaona kama nao ni unabii wa hizi siku za mwisho. Alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele au tunaita microchip. Kuna makampuni mbalimbali sasa hivi ambayo yanaifanyia majaribio, unaona, lakini watu wapo wanasema, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi duniani, lakini watu wana focus katika mambo ambayo hayana faida. Kwa mfano kama kombe la dunia, watu wengi sana wanaoa na kuolewa sasa hivi. Unaona vitu ambavyo vina nafasi yake, lakini visiwe vikachukua attention yako, kwa sababu sasa hivi tunaishi katika siku za mwisho. Kama ulikuwa hujui, nakupa taarifa. Kwa hiyo ninafika mwisho wa hii video, tukutane kwenye video nyingine.